I don't know why, sijui mbona, but na feel very soon kutakuwa na demonstration moja noma sana. Hii demonstration itakuwa mother of all demonstrations in our country, because sahi ukweli ni ati watu wamechoka, watu washafika mwisho, and kwa hii nchi yetu sahi hakuna future, ni wasee tu wana struggle kusurvive through the day. Yani sahi imekuwa ni hand to mouth, watu hawana kitu, and the government wanafaa kuwa careful sana, politicians wanafaa kuwa careful sana, because una venye walipatikana off guard time ya Gen Z protest, now inaenda kufika two place itafika hivyo. Wasione watu wamenyamaza wakafikiri watu wako poa. People they are boiling. Watu wanaumia ndani. People wamekasirika, yani watu wamekasirika, watu wamejam tu. Yani watu wanangoja for that one spark and it will be bad. Unajua the government sasa wanafaa kuwa extra careful manze, na wanafaa wasikize wananchi. Wasione wasio wamenyamaza hivi wakafeel that vitu ziko sawa. Wasipokaa careful manze, kutakuwa demonstrations zingine noma sana. Hii hakuna mse atakuja ku neutralize. Not Raila, not Ruto, not any politician mwenye atakam yani ku neutralize. Itakuwa wapita, itakuwa beyond them, itakuwa beyond them. So these guys wanafaa tu kuwa careful manze. Wasione Wakenya wamenyamaza wakafikiria ati these guys, ati watu wako poa, watu wako fiti. Watu hapa nje yani watu wako hurt, yani wasee wameumia, wasee wako vibaya. People they are struggling, unajua. Sasa wamefunga mpaka njia hata za kwenda Europe, wapi, Dubai, majuu, watu hawaendi, watu wako huko wamefungiwa yani. Manze inaenda kukua bad. The government wanafaa kuwa extra careful manze. Yani wacha tu.
William, afadhali ungekuwa Eldoret North MP mpaka sasa hivi. Hii kiti ya urais haikuwa baraka kwako, eh? Ile mambo inazunguka Kenya mzima. Unajua ni wakati umekuwa rais, ghost workers wamekuwa identified Kenya mzima. Ni wakati umekuwa rais, mambo imelipuka ya projects zenye zinakuwa launched tena zinarudiwa kulaunchiwa. Ni wakati umekuwa rais, Eldoret, Uasin Gishu County mzima, Rift Valley, mascandals zimepatikana wengi, watu wanaajiri watu wanaenda ng'ambo, kumbe ni fake. Watoto walikuwa wanaenda Finland, kukapatikana na scandals. Alafu MPs wenye wanafanya wanalipwa shilingi 800,000, mtu anapata 20 million anaenda kupeana kwa church fundraisings. Ni wakati wako. So wakati watu wanauliza kuwa hii governance yako iko na mascandals mingi, usikasirike, wewe kubali, sababu hii biashara unaona mpaka Mungu anakuexpose, eh? Si ulipata hii kiti ya urais, ulisema ni Mungu alikupatia hii kiti ya urais. Sasa hivi as we are talking, Even you are not enjoying in this governance because it's Odinga now who is in your government running the same government, because wewe mwenyewe unasema kama wewe ni rais, lakini bado you are not even doing the right thing or you are not enjoying those positions. Mimi ninakushauri haraka haraka kuwa hii biashara ya kusimama juu ya magari, sunroofs, hii kitu itakumaliza kabisa. Utakuja kupata watu mpaka wamekasirika, wanaanza kurusha mawe, eh? Ile una understand mood yenye iko kwa public sahi, in the public domain. Do you really understand what is there, eh? People feel like Ruto has messed this country. Na unajua nyakati zimeisha. When are you going to recover or just heal this situation or change the people's mindset? Eh? Sahii wanajua Ruto ni mwizi. Wanajua watu wanafanya kazi karibu na yeye wote ni wezi. Na ni kweli nimekuja kuagree kuwa haungependa kuitwa Zakayo peke yako. Si unaona umeona hii maneno venye imeenda haijakupeleka vizuri, unatusiwa kila mahali. Watu wanakuwekelea uko na mascandals. Alafu hii kitu imefanyika recent hii ya kurelaunch projects zenye zililaunchiwa, zilifanyika, zingine zikastall, then unakuja kurudia kuzifanya mpaka imejulikana kuwa wabunge wako wa UDA wengi wana run the proxy from your government. Alafu na mawaziri kadhaa wenye walikuwa na hiyo lifestyle ambulances wakizunguka hapa na hapa wakitangaza. Sasa hizi vitu zote zimekuwa burden. Najua kila mtu anasettle kwako kwa ni Ruto, ni Ruto, and it is true. Sasa unaona umekuwa mwerevu kidogo. Mimi nasema hiyo ni uwerevu kisiasa, sababu umemchanganya Raila Odinga haraka haraka. Raila alikuwa na sifa zake kivyake, umemchanganya, umemleta kwa serikali yako, venye umemfikisha huko, umempaka matope. Unajua Raila amepakwa matope kighafla, just miezi 2 tu amechafuka Kenya mzima, eh? Kila mtu ameona Raila ni betrayer because of you. You did it right because the political class mnajipakanga matope all through. So venye umempaka Raila matope na Raila mwenyewe ameingia kwa shida zako zile za governance. So imesemekana kuwa the political class ni wezi, wameibia watu, They can't implement projects, they relaunch. Hata hatujasikia Raila Odinga venye mko naye kwa serikali akijitokeza hapa aseme hizi mambo ya ma projects zinakuwa relaunched, sijui is a scandal is what. But unaona na yeye amenyamaza, amekimya sababu umemmanage. Sasa venye ulikuwa unasema huwezi itwa Zakayo peke yako na yeye basi ni Zakayo. Huwezi itwa muongo peke yako na yeye basi ni muongo. Ndio sababu umeleta ODM. Na nyinyi watu wa ODM, At times unajua lazima mchanuke kidogo muweze kuelewa mambo. Kuwa kwa serikali is not a big deal. You can remain in your positions as ODM, as opposition, and still you get respect from the people. At the end of the day, who are the people to elect these leaders? It is the people, the voters. So who matters a lot is the voter, not even the president, not even the party leader. So don't compromise your standards, professionalisms, what you stand for, competency, because you want to please your political party leader or your president or such. Remain with the people. Sasa venye nyinyi wote mmeenda kwa Zakayo na wale wengine wa UDA wako bado kwa Zakayo, si unaona ile matope yote ya serikali ya Zakayo imewachafua. Sasa tukienda kufanya uchaguzi next ama tukielekea mambo ya maamuzi yoyote itakafanyika any day from now, si unajua nyinyi mmepoteza viti, hakuna mbunge atarudi, hakuna hata mmoja kama umejiassociate na William Ruto. Whether you are in ODM lakini ukajiassociate na William Ruto, you will fail terribly, I'm telling you. Lakini wale wa UDA wao tuongee story yao, wale wote wanaenda nyumbani. Kuna wabunge kadhaa wa ODM nimeona hapa hata hawakuwa na misimamo. Wameanza kuwa fukufuku. The time wamejoin William Ruto, hata agenda yao ilipotea kwa public. So wanasema ukipata nafasi kwa serikali, ndio sababu tulikuwa tunalalamika, ukipata kazi so you are good. So they don't stand for good governance. They only survive depending which position wamepatiwa in government. So guys, ODM, Wiper, UDA, hizo biashara mko nazo hapa Kenya hii hatuzitambui sahihi. Subiri chenye Gen Z inapanga. Na tunaanzia kila Gen Z ushughulike kwa constituency yako. Gen Z wapo Machoge Borabu, eh? Lazima tudili na viongozi wenye tumechagua huko nyumbani. Tuelewe ni nani anafaa kusurvive, nani hafai kusurvive. Eh? Sababu wameingia bedroom na William Ruto. Hatutaki hiyo biashara.
There are two causes of action. Number one, assuming that the Senate followed the law, then the office of Deputy President is vacant. Gachagua stands impeached and is out of office. He is now pursuing that process in court. The second issue is the nomination of Kithure Kindiki. It's illegal.
Why?
Kithure Kindiki was nominated by William Ruto to be deputy president. The qualifications for a deputy president are set out in Article 137 of the Constitution. And part of that is the question of eligibility. For you to be nominated, you must be eligible. You must hold the minimum qualifications to be appointed. And one of the agencies to ascertain that the person is eligible, qualifies, is IEBC. And William Ruto, in forwarding the name of Kindiki, went to IEBC and got a clearance from IEBC indicating that Kithure Kindiki qualifies. It begs the question, which IEBC gave Kithure Kindiki the green light to be nominated? There is no chairman, there are no commissioners of IEBC. So IEBC, as presently constituted, does not have the legal mandate to nominate or to approve anybody for nomination as a deputy president. When the Gen Zs who wanted to recall their members of parliament wrote to IEBC to approve the collection of signatures, in a letter dated 9th of September 2024, Marjan, the CEO of IEBC, wrote to them and said, we don't have a chairperson and commissioners. And to that end, we cannot approve the collection of any signatures until such a time that the chairperson and the commissioners are in office. The chairperson and commissioners are not in office. The returning officer of presidential elections is normally the chairperson. He is not in office. Marjan cannot clear a name to be appointed as deputy president. So Kithure Kindiki is illegally nominated. He cannot assume office Because IEBC is not there. Then you go even further to the qualifications. In Article 137, a state officer who is serving does not qualify to be nominated. State or public officer. Kithure Kindiki is a CS. He's a state officer. He cannot be nominated. The only person who is exempt of that provision is the president, member of parliament, and the deputy president serving. Kithure Kindiki was a state officer, he is not exempt. He should have resigned from that office before he is nominated. He did not. So his nomination is illegal. So where we are today, assuming Gachagua's impeachment was lawful and there are no orders, the nomination of Kithure Kindiki cannot proceed. So we have a vacancy in the office of deputy president. Assuming you argue that Gachagua was lawfully removed, Kithure Kindiki cannot assume that office. He does not meet the minimum qualifications to be a deputy president of the Republic of Kenya. That is a stillbirth. And for until such a time that we will have an IEBC in place, nobody is going to fill that office. William Ruto's sins have caught up with him. His failure, his delinquency in failing to constitute IEBC has caught up with him. The chicken have come home to roost.